Ya halo, habari za leo. Taifa la Kongo kabisa ni taifa lililochaguliwa na Bwana, limeteuliwa na Mungu, limepata kibali kutoka kwa Mungu. Achana na mambo haya ambayo yanatokea haya na haya na haya, lakini kimsingi ziko sababu nyingi sana za kusema kwamba taifa la Kongo ni taifa la Bwana, ni taifa la Mungu kwa ujumla wake. Ehe. Achana na madini, achana na hivi vitu. Leo naomba nikushirikishe haya. Taifa la Kongo hili bwana linayo makabila kuanzia 200 mpaka 250 makabila. Eh? Kwa Mungu hakuwachanganya watu hawa kwa bahati mbaya. Mungu hakuwapa lugha mbalimbali, makabila mbalimbali kwa bahati mbaya. Ulikuwa ni mpango wa Mungu na makusudi ya Mungu kwamba makabila haya 250 mpaka 300 wao kitu hiki kimoja, na wakisha kuwa kitu kimoja, hakuna adui wa kupenya, hakuna adui wa kupata njia, wa kupata nafasi, kutokana na huu mchanganyiko wa makabila. Kwa bahati mbaya, siasa, wakoloni basi wakaingiza mambo yao ya siasa, makabila haya wakashindwa kuelewana. Lakini makusudi ya Mungu na mpango ya Mungu ni kwamba makabila hawa wawe kitu kimoja, na wakisha kuwa kitu kimoja hakuna wa kupenya, maana wote ni ndugu. Kwa leo naomba nikutajie baadhi ya makabila machache tu, machache, siwezi kuyataja yote, 250 karibia au 300 huko. Naona nitakutajia machache tu, tena makabila makubwa ndio nitakayojaribisha kutaja. Kabila la kwanza, kuna watu bwana wanaitwa Bakongo. Bakongo, kabila hilo Bakongo. Kabila lingine kuna watu wanaitwa Yombe. Yombe, kabila la Wayombe, Yombe. Makabila hayo nasema nakutajia makabila makubwa mazito mazito yale, wengine basi acha tu. Haimaanishi kwamba wengine ambao sijawataja sio mazito, lakini kimsingi ni makabila mengi, sio rahisi kuyataja yote. Kabila la tatu, Vili, kabila la Vili hilo, kabila la Sundi, kabila la Teke, kabila la Bembe. Unaona, hayo ni makabila nayokutajia hayo. Kuna watu ambao wako Kongo ya Kati. Kongo ya Kati kule kuna kabila linaitwa Luba, kabila la Lulua, kabila la Songe, kabila la Tetela. No, makabila yanayokutajia hayo. Uone Mungu alivyokuwa ameipendelea Kongo. Kuna kabila inaitwa Kanyoki. Kuna kabila la Hemba. Makabila yanayokutajia hayo. Watu wa Mungu hawa. Mungu alikusudia kwamba wawe kitu kimoja, ili adui aje ajichanganye wamalize kabisa. Kuna kabila ambalo linaitwa Bavira, au wako Kongo Mashariki. Naona Bafuliro, kuna kabila la Walega, kabila la Bashi. Naona makabila yote hayo nayokutajia hivi. Kuna kabila la Bahaki, Bahaki, kabila hilo. Kuna kabila la Banyindu, kabila la Batwa, naona kabila la Bangubangu, makabila hayo Kongo. Naona taifa la Mungu hilo lilojaa, limejaa na kusheheni makabila ambayo Mungu alikusudia wawe kitu kimoja. Tuliombea taifa la Kongo. Mungu amekusudia taifa hili liwe kitu kimoja. Ndio mpango na makusudi ya Mungu. Tuendelee na makabila, tuendelee na makabila. Lakini pia kuna kabila linaitwa Ruba. Hawako kule kusini mwa Kongo kidogo. Kabila la Ruba. Kuna kabila la Lunda, kabila la Yeke, Yeke. Unaona? Kuna kabila la Tabu, kabila la Sanga, kabila la Bemba. Makabila haya. Kabila la Shokwe. Unaona? Makabila yote hayo. Sasa kuna makabila mengine ambayo ni Hamitic. Unaona? Kuna kabila kwa mfano linaitwa Aluri. Kuna kabila la Lendu, Lendu. Kuna kabila la Hema, Kakwa.
Rugabara, Rugibara, Rugibara, kabila la Madi. Sasa mimi sinajua nataja hivi kwa sababu sijui hata kuya pronounce, sijui hata kuyataja, lakini wenyewe inawezekana wanayataja tofauti. Mimi nataja hivi kwa sababu sijui hata lugha, hata lugha yao sijui. Sasa inawezekana wengine wanayataja kwa lugha yao vizuri. Utanisamehe pale ambapo nitataja kabila la watu fulani vibaya, si kwa kukusudia, lakini kutokana na rafudhi yangu na lugha, unajua tena hapo. Unajua kama jina ni geni, hata kulisoma linakuchanganya. Unaweza ukalisoma mtu anaweza sikuelewa, kumbe huna nia mbaya, huna nia mbaya. Lakini nia yangu ya kusoma makabila haya ni kukumbusha kwamba Mungu hakuweka makabila haya katika taifa la Kongo kwa bahati mbaya. Hakuyaweka kwa bahati mbaya. Aliweka makabila mengi katika taifa la Kongo ili sasa hawa watu wawe jeshi kubwa, jeshi kubwa linaloshirikiana, linalopendana, linalosaidiana, linalosikilizana. Ole wake adui ajichanganye kwa watu hawa ambao ni kitu kimoja. Ndio mpango wa Mungu. Tuendelee na makabila baadhi. Kuna kabila linaitwa Batwa, Batwa. Kuna kabila pia linaitwa Bambuti, Baka, Aka, Mongo, Ngibandi, Ngombe, Ng'ombe, Ngombe. Kabila hilo linaitwa kabila la Ngombe, Ngombe, Ngombe. Sasa nikilitaja vibaya kama nilivyokwisha kusema, sio kasema unataja kabila letu vibaya wewe. Kwa sababu sasa nataja kwa lugha yangu ya Kiswahili na kabila langu na mimi pia. Kwa hiyo inawezekana nikalitaja vibaya, kumbe wewe unalitaja kwa lugha yako. Kwa hiyo utanichukulia radhi tu, utanisamehe kidogo. Nia yangu kama nilivyokwisha kusema, nia yangu sio kutaja makabila tu, ni kuonyesha makusudi ya Mungu katika makabila mengi haya. Mungu alikusudia kitu kikubwa katika taifa la Kongo. Taifa la Kongo, nyie, yawezekana nyie watu wa Kongo msilijue hili. Lakini sisi watu wa mbali huko tunaosoma na kufuatilia tunaona Kongo ni taifa la Bwana lenye ushindi, lenye nguvu kubwa, ambalo halikustahili kuhangaishwa vitu vidogo vidogo hivi. Halikustahili kabisa. Lakini kwa sababu ya siasa, siasa. Lakini Mungu atafanya jambo. Mungu atafanya jambo. Wakati wa Bwana upo. Yeah, tuendelee na makabila. Kuna kabila linaitwa Budija. Budija, Budija. Labda linasomwa hivyo au nini. Kuna kabila linaitwa Robala, Topoke, Zande, Banyamu, Banyamulenge. Okay, Banyamulenge. Hawa nimekuwa nikiwazungumzia mara nyingi hawa watu hawa Banyamulenge. Na nikimaliza mada yangu ya kuwazungumzia hawa, nitaanza kuzungumzia kabila moja hadi jingine. Lakini jina Mungu lipewe sifa kwamba makabila yote haya ninayoyasoma haya wana sifa moja kubwa. Ni wajasiri na wavumilivu. Yaani yote haya ninayoyasoma 200 na kitu haya, yani makabila yote 200 na uchafu, wana sifa moja kubwa inayowaunganisha, ni majasiri au wajasiri na wavumilivu. Mungu awabariki sana. Tuendelee. Kwa hiyo kuna kabila linaitwa Zande, Banyamulenge, Banyarwanda, Barundi, Arabu Swahili, Arabu Swahili. Naona Banyema, Manyema, kabila la Wanyema, sijui ni Wanyema au ni Manyema, Wamanyema nadhani hivi. Ni kabila hilo. Kuna kabila la Wangwana. Yaani kama nilivyokuambia ni makabila mengi, 250 mpaka 300. Unaweza kuangalia Mungu alivyokuwa amelipendea taifa la Kongo jamani. Mungu alikuwa amelitembelea na amelipendelea sana taifa la Kongo. Mimi ninapokuwa nasema hivi najisikia kufurahi sana kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba taifa la Kongo liwe taifa la nguvu sana. Taifa la nguvu mno. Taifa ambalo ibilisi hawezi kupenya, hawezi kudhubutu kuwasumbua. Taifa ambalo shetani asingeweza kutumia wanadamu kuleta uchafu katika taifa la Kongo. Sasa tuachane na madini mbalimbali. Angalia utajiri uko Kongo. Utajiri uko Kongo. Mataifa mbalimbali Wanatamani waende pale kuiba mali za watu wa Mungu. Natumia neno kuiba kwa sababu tunajua kama ni mali za Wakongo, kwa nini ziende nchi nyingine? Naona sasa kupitia vita, kupitia migogoro, kupitia kutokuelewana, adui anaingia na waibia. Yeah. Kupitia mambo hayo, kupitia siasa, adui anaingia anafanya nini? Anawaibia. Kitu ambacho sio mpango wa Mungu. Sio mpango na mapenzi ya Mungu. Nihitimishe, nakwambia siwezi kuyasoma yote, makabila ni mengi, 250 mpaka 300. Angalia ili taifa la Kongo lilivyo na kibali mbele za Bwana. Nihitimishe hivi, enyi watu wa Kongo, enyi wana wa Mungu katika taifa la Kongo, lijue hili kwamba Mungu amewapa kabila mbalimbali. Amewapa kabila mbalimbali kwa makusudi. Kwa makusudi kabisa, ili kwa kutumia kabila zenu hizi, kwa kutumia lugha zenu hizi mbalimbali, tofauti ya makabila yenu haya, kwa kutumia hilo jambo, kwa kutokuwa kitu kimoja katika makabila, lakini muweze kuwa kitu kimoja katika ushindi, kitu kimoja katika umoja, kitu kimoja katika mafanikio, kitu kimoja katika kuelewana, kitu kimoja katika kujilinda na adui. Kwa hiyo niwatie moyo, Mungu yuko pamoja nanyi. Mungu analipenda taifa la Kongo. Tunawaombea sana sisi tuko mbali huko. Nyie mnaomba, naamini hivyo. Naamini Mungu atatokeza mlango kwa muda ambao sio mwingi. Makabila yote haya yatakuwa kitu hiki, kitu kimoja. Mungu ataondoa tofauti za ukabila hizi. Aliyeingiza ukabila, aliyeleta ukabila mwingi, aliyeleta makabila mengi katika Kongo sio shetani, alikuwa ni Mungu kwa kusudi jema. Ili wote wao kitu kimoja, wote wao kitu kimoja kwa ajili ya kushinda. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Enyi wana Kongo, enyi wana makabila ya Kongo, enyi watu wa Mungu, narudia, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mkishajitenga, sisi ni wa Manyema, sisi ni Wangwana, sisi ni wa Mabembe, sisi ni wa Bavira, hatuwezi kushirikiana na hawa, hatuwezi kushirikiana na Barundi, hatuwezi kushirikiana na Wanyarwanda, hatuwezi kushirikiana. Basi mnafungua mlango kwa shetani, mnafungua mlango kwa adui. Nasema hivyo, mnafungua mlango kwa adui. Divide and rule. Anawatawanya, anawashinda na kuwaibia, anawashinda na kuwaibia. Mungu awabariki. Mungu alibariki taifa la Kongo. Umoja ni nguvu. Utumieni huu mwanya, tumieni wingi wa makabila yenu katika kujilinda na katika kushinda na katika kujijenga. Asante. Mungu awabariki sana.